Mtazamaji wa Sajuki Online TV, karibu kwenye kipindi chetu kipya cha Chakarika ambacho kinakujia kupitia Sajuki Online TV. Leo tumefika hapa maeneo ya Fuoni Migombani. Lengo na mazumuni ya kufika hapa ni kukuonesha wewe mtazamaji jinsi gani ya mfugaji huyu ambaye tumemfuata hapa, jinsi gani ambavyo anatumia chakula ambacho hakitumii kemikali kwa ajili ya kutibu mifugo yake. Kuna mbinu mbadala ambayo anaitumia yeye kama yeye, ambayo yeye inamfanya aweze kufuga mifugo yake vizuri kabisa. Jina langu Himid Omar Himid kutoka Sajuki Online TV. Sasa ungana nami kuweza kuingia ndani hapa kwenda kupata elimu tosha kwa mfugaji huyu. Twende zetu tuwe sote. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, sasa tayari nimekaribishwa hapa ndani kwa mfugaji huyu ambaye anatibu bila ya kutumia kemikali ya madawa yoyote kutoka katika sehemu ambazo zinahusika. Na tayari hapa kama ambavyo kwa pembeni yangu kabisa unamuona mfugaji huyu ambaye nitazungumza naye ili wewe mtazamaji uweze kuelimika ni kitu gani ambacho yeye anakitumia na mfanya asiweze kutumia hizi kemikali kwa ajili ya kutibu mifugo yake. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa Sajuki Online TV, kwanza wangependa kufahamu nipo na nani na hii elimu ambayo unataka kuitoa sasa uweze kuitoa ili waweze kukufahamu. Naam, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Bi Zainab Hassan Moyo. Nakaa hapa Fuoni Migombani, na ni mfugaji wa miaka mingi. Mimi ni mfugaji wa kuku na kuku aina zote. Nafuga kuku wa kienyeji, lakini sana nafuga kuku wa kisasa ambao wanaitwa broiler au layers. Layers au broilers. Kwa sasa ninafuga zaidi broiler, lakini nimejikita zaidi kufuga bila kutumia madawa ya kemikali. Na hii ilitokana na nini? Hii ilitokana na kama miaka 3 iliyopita nilitumia chanjo kwa kuku wangu wakafa wote. Mara ya pili benchi inofuata wakafa wote. Nikajiuliza kwa nini, mbona hawa kuku wa kienyeji tunawafuga bila kutumia chochote na wanaishi? Kwa hiyo niliingia kwenye mitandao nikaona kuna dawa ambazo zinatumika mbadala
ambazo hazina kemikali,
ambazo ni chakula, si dawa, ni vyakula ambavyo tunavitumia na vinasaidia kutibu, vinasaidia kukinga.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndipo nilipoanza kuanza kutumia kama miaka 2 iliyopita, kuto kutumia dawa kabisa.
Na hata ukuaji wake hawa kuku unakuwa ni mzuri kabisa.
Hawana tatizo lolote, wanakuwa vizuri sana na hawafi ovyo. Unaweza benchi nzima ukakuta kuku akafa mmoja tu, na ni kawaida, hawezi kuishi wote. Kwa hiyo kwa kweli nimefanikiwa, naweza kusema kwamba nimefanikiwa sana.
Okay, labda kwa wafugaji ambao wanakutazama hapa kupitia Sajuki Online TV, nasema kwamba ni mfugaji wa muda mrefu na sasa umeachana kabisa na kutibu kwa kupitia haya makemikali. Utofauti sasa wa pale awali huko nyuma ambako umetokea unatibu kutumia makemikali na sasa ndo umeshahamia huko,
Tofauti kubwa ipo, na kubwa iliyopo ni kwamba kuku wamekuwa wastahamilivu sana katika maradhi. Wakati natumia chanjo, wakati natumia madawa ya kemikali, kuku alikuwa usipowapa dawa tu mara washaanza kuumwa, na vifo vyao vilikuwa vingi sana. Lakini toka nianze kutumia hizi dawa mbadala au lishe mbadala, kuku ana ustahimilivu mkubwa. Anaweza akapata mafua. Sisemi kwamba kuku hawaumwi, anaweza akapata mafua, lakini kuku hakuti kufa kwa sababu ya mafua. Nyama ya kuku ambaye hatumii madawa iko tofauti kabisa na nyama ambayo tunatumia kemikali. Huyu kuku anakuwa kidogo anajishika, kidogo anajishika, si sawa kama vile kama kuku wamelegea legea, hawa wamejishika.
wale wengine wakawa wamelegea legea.
Halafu hata harufu ile unasema kidusi cha kuku Wa kisasa hawa broiler, kinapotea kabisa.
Kwa hiyo mfugaji, huo ni utafiti wako katika harakati zako za ufugaji wa?
Siwezi kusema kwamba ni utafiti wangu. Hivi mimi nimetumia kwa kusikia watu kwamba tumia kitu fulani, watu wenyeji kabisa, wenyewe wameshafanya utafiti wao.
Ndio.
Lakini mimi nimeanza kufanya majaribio. Ni kweli hiki? Nikagundua kwamba ni kweli.
Tumeona kuna baadhi ya wafugaji wengine wanapokuwa na mifugo yao hii ya kuku, kuna dawa wanaitumia ile ya pilipili. Wanachanganya pilipili, sijui wanasema inasaidia nini kwako, sijui hili umeshawahi kulitumia, maana yake naona liko nje, sio ile ya kemikali ambayo inatibu mifugo.
Hiyo ndo chakula haswa nachokitumia mimi.
Wewe.
Mimi natumia pilipili, natumia vitunguu saumu, natumia mbirimbi, natumia na mshubiri. Sababu natumia pilipili na kitunguu saumu kama ni chanjo ya gumboro na mahepe.
Kitunguu saumu.
Kitunguu saumu na pilipili.
Okay.
Kwa hiyo kabla kuku, singoji kuku waumwe, na hawajawahi kuumwa toka nianze kutumia hivyo vitu. Ushafahamu? Kwa hiyo wanapata prevention, lakini pia wanatibu. Ni kuku hawa kama wakiumwa mafua wanatumia hivi hivi pilipili na kitunguu saumu.
Na anaondoka kabisa.
Siku 3 mafua yashatoka.
Asante kwa hilo. Labda tuje kwa upande mwingine. Kumekuwa na tafiti nyingi ambazo zimefanyika za kutumia chakula cha kuku ambacho kinachanganywa na mwani. Kwako hili vipi? Limefika? Na kama limefika umelipokeaje?
Hili kwangu limefika siku nyingi. Kuna utafiti walifanya watu wa ZALIRI. Kwa hiyo na mimi nikaupokea mikono miwili na mpaka leo natumia mwani. Kwa hiyo kwenye chakula sikitengenezi mimi, lakini natumia kama
Kama ni chakula tu cha kawaida.
kama supplement.
Okay.
Kama cha kuchanga supplement tu. Kwa hiyo natia mwani. Na ule mwani pia unasaidia ule kuku kuwa mgumu pia. Mgumu sana. Tofauti na nani, tofauti na ambaye hatumiwi mwani.
Tibu bila kutumia kemikali inawezekana.
Inawezekana kutibu bila kutumia kemikali, inawezekana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bi Zainab.
Asante sana, na mimi nakushukuru sana kwa kuja kunisikiliza wito wangu au kusikiliza ushauri wangu au kutoa elimu kidogo kwa watu ambayo itawasaidia wananchi wote inshallah.
Au kutoa elimu. Asante sana. Naam, mtazamaji wa Sajuki Online TV, hii ni Chakarika kutoka Sajuki Online TV, ambapo mwanzo kabisa nimekuambia ni kipindi chetu kipya kabisa ambacho kinakutanisha wajasiriamali mbalimbali. Lakini leo tumeanza hapa kwa mfugaji wetu maeneo ya Fuoni Migombani, Bi Zainabu na Hassan Nasoro Moyo, ambaye yeye ametupatia elimu tosha ya kutibu bila ya kutumia kemikali. Lakini vile vile pia ameweza kugusia swala zima la chakula ambacho kimechanganywa na mwani, ambacho hichi kinasemekana kabisa ni tafiti ambayo imefanywa na taasisi ya utafiti wa mifugo ZALIRI kule Kizimbani, Zanzibar. Hadi kufikia hapa nikwambie ni tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kwenye vipindi vijavyo. Jina langu Himid Omar Himid kutoka Sajuki Online TV.